Na nisema watu wengi mnajiungamanisha, mnakalishwa chini kupitia sadaka zenu na nyinyi bila kujua. Haleluya! Zile sadaka za wale watu wanaosemekana hawana uwezo, wanakaa pale posta, wanakaa maeneo mbalimbali kama vile walemavu. Watu wengi wamejiungamanisha hapo, wakifikiri wanatoa sadaka, wakifikiri watakuwa salama, wakifikiri wanawasaidia wale watu. Unajiungamanisha, unajiungamanisha na hizo roho. Kuna roho kama kweli yule mtu ni mlemavu, makanisa ni mengi, maeneo mengi kuna ibada, kwa nini asipate ile nafasi akakaa ibadani badala ya kukaa pale stendi au pale barabarani? Ule muda uliomkuta wewe uliyetoka ibadani, kwani alitoka wapi mpaka akakaa pale barabarani? Kama ameweza kutoka nyumbani akaja hapo barabarani, kumbe anaweza kutoka nyumbani akaingia ibadani. Haleluya! Wewe nafika hatua leo naona mtu anashindwa kwenda kimaisha na alishafilisika, aliyemsaidia alishafilisika mpaka akafa, na yule mtu bado yupo. Sasa kama unamsaidia na Mungu ameruhusu msaidie, kwa nini nafilisika? Sema naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema naikataa hiyo roho.
Hiyo roho.
Haleluya, haleluya. Kuna mtu anasema, unajua wale watu hawana uwezo, hata Mungu anajua. Nani amekwambia Mungu anajua? Nani alishakwambia Mungu anajua? Ikiwa yule kiwete katika maandiko aliingia hekaluni, aliingia mlango mzuri na akainuliwa, akainuka, akatembea tena. Yule amekaa mlango gani? Ni mlango gani aliyokalishwa yule unayemwona amekaa barabarani? Amekaa mlango gani? Ameingia mlango gani? Mpaka na wewe unaenda kutoa sadaka yako pale, unajiungamanisha na ukifikiri uko salama. Toka huko kwa jina la Yesu. Najua hii wengi wameifanya, wengi sana wamefanya, wengi sana wametoa, wamejiungamanisha na mpaka sasa hivi hawana mwelekeo. Toka wafanye hivyo hawana mwelekeo. Leo unaposikia sauti hii, toka hapo, nenda mbele, inuka hapo, nenda mbele, ninakuinua hapo, nenda mbele, nakuinua hapo, nenda mbele, inuka tena kwa jina la Yesu. Nakupa neno la kuinuka tena kwa jina la Yesu. Inuka tena kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako tuinuke, tuende mbele, usijirudie tena. Sio kama alitoka nyumbani, alienda mlango mzuri na ni kiwete, na yule unayemwona mahali pale ni posta, ni wapi, na yeye ni kiwete. Umemwona kiwete huyu, kiwete aliyeingia mlango mzuri, kwa nini na yule asiingie mlango huu mzuri? Kama ni kusaidia, wasaidiwe hapa. Haleluya! Kaa dakika 2 basi, maana kuna mtu namsikia moyoni mwake.